Mheshimiwa Rais, tumechoka, tunahitaji hatua kali dhidi ya wote waliofanya ubadhirifu. Mheshimiwa Rais, ngome ya vijana ya chama cha ACT Wazalendo tumeona hatua ulizochukua tarehe 9 Aprili mwaka 2023 kwa kuvunja bodi ya shirika la reli Tanzania TRC, kwa kutengua uteuzi wa mtendaji mkuu wa wakala wa ndege za serikali TGFA na kuagiza watendaji wa taasisi kupitia na kujibu hoja za CAG katika maeneo wanayobainika kuchukua hatua kwamba bado hazitoshi. Sisi tumeona hatua hizo, Mheshimiwa Rais, bado hazitoshi. Hatujaridhishwa na hatua hizi kwa ujumla ulizochukua Mheshimiwa Rais, kwani mara zote watendaji wa serikali wana tabia na mtindo wa kulindana na mara zote hawatilii maanani maagizo ya namna hii yanayotolewa na viongozi wakuu. Maana yetu Mheshimiwa Rais, moja, wahusika wote waondolewe ofisini, wote waliohusika na ubadhirifu waondolewe ofisini, wote waliohusika na ubadhirifu wakamatwe, wote waliohusika na ubadhirifu wachukuliwe hatua kali za kisheria na hasa wafilisiwe mali zote walizoiba kurudishwa kwa wananchi. Mheshimiwa Rais, tunataka hatua kali zaidi zichukuliwe dhidi ya waliofanya ubadhirifu wa fedha za umma katika ripoti ya CAG katika maeneo tofauti tofauti ambapo ubadhirifu umetokea, kuanzia serikali ya mtaa, idara za serikali, mashirika ya umma, serikali kuu na katika miradi ya serikali. Hatua kali zichukuliwe kwa wote waliohusika na ubadhirifu huo. Mfano, malipo hewa ya NHIF shilingi bilioni 14.5, upotevu usiokwisha wa mabilioni ya fedha za mikopo 10% kwa vijana, wanawake na wenye ulemavu, matumizi mabaya ya fedha za mikopo ya Uviko takribani bilioni 212, uzembe katika sakata ya vishikwambi na katika maeneo mengine kama TANROADS na maeneo mengine makubwa makubwa.